Tanzania, kama ambavyo tumeendelea kupeana taarifa kuhusu usajili wa laini za simu, siku ni ile ambayo imepangwa, bado haina mabadiliko na haitabadilika. Lakini ambacho tunawaomba, swala hili la usajili halijaanza mwaka huu, limeanza muda mrefu uliopita. Kwa hiyo Watanzania tulitegemea kwa kutumia muda huo ambao ni zaidi ya miezi 9, miezi 10 ambayo sasa tumo tangu mwezi wa 4 tulipoanza usajili kwa kuhimizana. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 4 mwaka jana, mwezi wa 4 ambapo rais aliongea siku ya Muungano akiwa Mbeya, aliongea, ilikuwa ni kuhamasisha watu waanze, na tukaweka muda maalum ambao ilikuwa ni kuanzia Mei mosi mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Na muda huu ulipokaribia kwisha, Mheshimiwa Rais kwa huruma yake aliongeza tena siku 20 ambazo zinaisha Jumatatu. Tutazima simu Jumatatu kwa zile ambazo zitakuwa hazijasajiliwa kwa utaratibu wa biometria. Lakini kama ambavyo tumeendelea kusema, kuzima simu zile sio mwisho wa usajili. Narudia, sio mwisho wa usajili. Usajili huu utaendelea siku zote na utaendelea siku zote. Kwa wale ambao watakuwa hawana line wanaomba upya watasajiliwa. Kwa wale ambao leo wana line lakini hawajazisajili watasajiliwa pia, lakini zitakuwa kwanza zimefungwa, wataenda kuzikomboa au kuopewa line mpya. Niwasihi tena, tumieni muda uliopo, kwa sababu wengi wenu mnavyo vitambulisho na namba za vitambulisho, hakuna sababu ya kuchelewa. Lakini nafahamu pia kundi kubwa ambalo wengi wanaliongelea kwamba laini zitazimwa. Laini zinazoongelewa zitazimwa si kwamba wenyewe sio kwamba kweli wote hawana vitambulisho. Kuna wengine ambao hawajaomba hata vitambulisho, wengine wapo ambao wamefariki, wengine wapo ambao wameamua kuomba laini nyingine kwa sababu laini walizonazo zinazosomeka leo walikuwa wamezisajili kwa majina ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo badala ya kuhangaika na majina ambayo si ya kwao, wameamua kwenda kwenye majina yao, na kwa hiyo tayari wamesajiliwa, lakini laini zao zinasomeka hazijasajiliwa. Kwa hiyo wingi unaosomeka usitutishe, kuzima tutazima. Wale ambao wanasajilia wenzao basi wajiandae kushtakiwa. Kitambulisho ni cha mtu, sio cha watu. Kitambulisho sio cha mwanao, ni cha kwako. Kwa hiyo tujihadhari, usimsajilie mkeo, usimsajilie mmeo, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa.